Chama cha Mapinduzi hakipo kabisa, hakipo kabisa. Kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa kwenye siasa kwa zaidi ya miaka 15 hapa Arusha. Naitafuta CCM naikosa. Ile CCM nilikuwa naifahamu mimi ambayo nilikuanzia kushinda nayo mwaka 2005, 2010, 15 haipo. Kwa sasa hivi CCM hapa ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni usalama wa taifa. Na kinachonishangaza na kuniumiza sana, mkurugenzi wa usalama wa taifa nchi hii ni mchungaji mlokole, anatoa watu mapepo, ana kanisa. Ninajiuliza, usalama wa taifa unawezaje ukaona ishara hizi mbaya za kuharibu taifa hili, za kuleta ugomvi, za kuleta mambo mabaya, na usalama wa taifa ukakaa kimya? Kwa sababu haya mambo sasa hayafanywi na mtu mmoja katika dola. Unavyoona uchaguzi unaharibiwa, haufanywi na DC, haufanywi na RC. Yaani maana yake ukiona usalama wa taifa wamekuwa implicated, ukiona polisi wamo, ukiona tume wamo, maana yake inafanywa na mfumo wa kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa. Na maana yake ni nini? Kama dola ambayo ilipaswa kusimamia sheria, ilipaswa kugovern laws na regulation, kama wao ndo wakora wa sheria na regulation, yaani maana yake hakuna choice nyingine ya kisheria, hakuna choice nyingine. Sasa kwenye huu uchaguzi tuko mara mbili, tushinde uchaguzi ama tu prove mara nyingine tena kwamba Tanzania hakuna uchaguzi. Mara mbili tu tunaingia kwenye uchaguzi, na hata tulivyoingia kwenye kamati kuu tulisema kwamba tunaingia kwenye uchaguzi ama kushinda uchaguzi ama kuprove, yani kuthibitisha kwa umma na dunia kwa mara nyingine na wananchi kwa mara nyingine kwamba demokrasia haina mamlaka ya kisheria tena katika taifa hili. Na hatari nayoiona ni kwamba wanaofanya hivi hawaoni riski ya uhuni katika kuchezea sheria na utaratibu wa uchaguzi, kwa sababu wananchi watakapojiridhisha na sisi viongozi tutakapojiridhisha, na tumeshajiridhisha kwamba huwezi kupata kiongozi kwa njia ya demokrasia, huwezi kupata kiongozi kwa njia ya kidemokrasia, maana yake ni kwamba hata sisi tukikaa kimya, watu watatafuta alternative ya kupigania haki zao katika taifa lao. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba ninashuhudia mambo ambayo yanakwenda kuliangamiza kabisa taifa hili. Arusha mipango mingi sana mibaya inapangwa, mingi sana, na inasimamiwa na mkuu wa wilaya. Uchaguzi wamepanga watafanya kama Murieti ama watafanya kama Siha, na wanajitapa kwa maneno ya ajabu kweli. Wanasema kama mbunge mwenzao alipigwa risasi hawakuandamana, itakuwa wakinyang'anywa kura wataandamana. Sasa wanatufundisha mambo mengi, mambo mengi sana, lakini tuseme tu kwamba kwa trend ya uchaguzi inavyokwenda, mawakala ni kesho kutwa, hatuna nakala za viapo mpaka leo. Mawakala wetu wameambiwa wapeleke picha, wameshaanza kutafutwa na wengine wanatafutwa huko mitaani. Maana yake ni kwamba kilichotokea Dar es Salaam, kilichotokea Meru, mawakala kutokuingia kwenye vituo, kinaweza kikatokea hapa asubuhi na mapema siku ya tarehe 12, siku ya uchaguzi. Lakini wamepanga na wana organize gangster. Unapoona serikali inakaa na wauni, unakaa na wauni criminals, yaani serikali inakaa na criminals, kupanga nao namna ya kufanya fujo, unawapa criminals sio confidence tu ya kuiba uchaguzi, sio confidence ya kuharibu uchaguzi, unawapa confidence ya kuamini kwamba wao kuwa gangsters, kuwa wauni ni sehemu kabisa sahihi ya kuishi maisha ya kawaida. CCM inatumia gangsters, inatumia thugs kwenye uchaguzi. Watu wamejipanga, watu wanajipanga kuja kufanya fujo, wanajipanga kuja kuharibu uchaguzi, wanajipanga kuiba kura kwa nguvu. Wananchi wamejiandaa, na tumehubiri sana kwamba wananchi wajiandae kuchunga kura zao, kwa sababu hizi ni kura zao, lakini tuna mipaka ya kuchunga hizi kura. Lakini wito wangu, na kwa kweli hao huku chini hawa wanaofanya mambo wala si walaumu, wala si walaumu, kwa sababu kama wana maelekezo kutoka juu ya namna gani cha kufanya, walihitaji guts kama zetu za kupenda haki waweze kuresist mambo mabaya kama haya. Sasa leo umesikia katibu wetu wa wilaya anakuambia hata barua kupeleka tume, barua.
Unaandika barua ya malalamiko, unapeleka tume barua, tume inakataa kupokea. Tuna taarifa kwamba hata mapingamizi mengine yaliandikwa na watendaji au returning officers wa kwenye kata hawa. Uchaguzi huu katika ngazi ya jimbo unasimamiwa na kaimu mkurugenzi. Huyu anataka ukurugenzi kwa sababu imethibitika pasipo shaka kabisa kwamba ukiwa mkatili, ukawa mbabe, ukawa na sifa, ukawa na mbwembwe, ukatetea uhuni na ujinga hadharani, unaweza ukajikuta umepata nafasi kubwa sana katika utawala wa nchi. Hata mimi namwambia Mheshimiwa Rais Magufuli, namwambia kabisa ya kwamba taifa hili litaharibika chini ya mikono yake. Taifa lolote ambalo rais ama serikali yake haiwezi kusimamia sheria hasa za uchaguzi, hakuna mahali sensitive kama eneo la uchaguzi katika taifa, katika nchi, hasa la uchaguzi. Sasa wao wanapofikiri kuua demokrasia ni kumuua Lema, ni kumuua Golugwa, ni kuua madiwani, wanakosea. Kuua demokrasia ni kuua taifa, ni kuua vizazi vya taifa hili, ni kuua misingi ya utawala nchi. Kuua demokrasia ni kuua future ya mahakama. Kuua demokrasia ni kuua future ya bunge. Kuua demokrasia ni kuua maisha ya wafanyabiashara. Kuua demokrasia ni kuongeza ukatili ndani ya jeshi la polisi. Kuua demokrasia haina hasara kwa Chadema. Kuua demokrasia haina hasara kwa Mbowe wala Mdee wala Lema wala Lissu. Kuua demokrasia inaangamiza taifa na vizazi vinavyokuja. Na mwana CCM yoyote makini kwa trend iliyoko sasa hivi ya uchaguzi, kwa mambo yaliyoko sasa hivi ya uchaguzi, ninawaambia na nilisema bungeni na narudia tena kwamba taifa hili litakuwa ni sehemu mbaya ya kuishi kuliko mahali popote katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sababu uovu na dhambi imetamalaki katika kiwango cha kupitiliza. Na hii ni kwa sababu CCM wana celebrate, serikali wana celebrate, wanafikiri tukiangamiza demokrasia tutaifuta Chadema. Chadema inaweza ikafutika bila hata kuweka watu magereza. Chadema inaweza ikafutika bila hata Chadema inaweza kufutika kama vyama vingine vya siasa vidogo vilivyofutika kwa kukosa leadership tu. Vyama vya siasa vinaweza vikafa kwa kukosa uongozi. Vinaweza vikafa kwa viongozi kukata tamaa. Vinaweza vikafa kwa uchaguzi wa viongozi. Wakachagua tu, Amani akachagua, mimi nikachagua, madiwani wakachagua kwamba tunarudi kwa shughuli zetu nyingine za kawaida, acha tuishi kiuni, kwa sababu kuishi katika taifa ambalo halina misingi ya haki ni kubali kuishi kiuni. Nchi yote itapiga ukunga. CCM italia kwanza, haitakuwepo. CCM haitakuwepo kama ambavyo sasa hivi haipo. Ukiniambia daraja mbili kuna CCM nitakwambia hakuna, ndio maana kura ya maoni haikuwepo. Ukiniambia Monduli kuna CCM nitakwambia hakuna, ndio maana kura ya maoni haikuwepo. Kila mahali ambako leo ambako kumekuwa na marudio ya uchaguzi, hakuna demokrasia hata ndani ya vyama, ndani ya CCM wenyewe wala demokrasia. Kwa hiyo demokrasia pale na uwawa inaua na chama chao. Na ndio maana nasema hata kwenye mikutano yangu ya hadhara, Magufuli haipendi CCM, haipendi Chadema. Kwa hiyo vyama vyote viwili vinakufa. Hasa vikishakufa sasa, akabaki mtu mmoja, likabaki bunge la chama kimoja lenye wabunge waliopelekwa bungeni kwa vidole, sio kwa kura ya maoni. Wabunge ambao hawawezi hata kuheshimu chama katika mfumo wa kawaida, hawawezi kuheshimu wajumbe katika chama, hawawezi kuheshimu viongozi wa chama. Una wabunge, utakuwa na wabunge 70% ambao ni wabunge wa vidole. Hawa wabunge, ili bunge litakuwa ni serikali, na bunge likishakuwa ni serikali, bunge litatunga sheria ambazo mtawala atataka, na ikishakuwa hivyo mahakama itaamua kile kitu ambacho mtawala anataka, ofisi ya DPP itaamua, itafanya kile kitu ambacho mtawala anataka, jeshi la polisi itaelekezwa katika maelekezo ambako chama kinataka. Ndio maana unaona kama leo polisi wanaweza wakamzuia Zitto Kabwe kuhutubia Tarime, wanamwambia wewe hapo Tarime, wewe hapo Tarime si una mgombea na Chadema sio watu wako. Unaona leo hakuna kabisa amani ya kufanya mikutano ya hadhara. Unaona leo watu wanapewa kesi za ajabu ajabu, ni kwa sababu bunge alipo, ambapo kazi ya bunge ilikuwa ni kuisimamia serikali. Hata kwa bunge likishaondoka, mahakama automatically inaondoka. Leo mnaona mahakama ambazo zinayumba. Sasa haya mambo yote haya yatasababishwa na demokrasia kufa, yatasababishwa na utawala wa haki na sheria kufa. Sasa yakishatokea mambo, hasara sio ya Chadema, hasara ni ya taifa.
Sasa ni mtu mjinga atakayefikiri kuuawa kwa upinzani, ni mtu mjinga atakayefikiri kuuawa kwa upinzani ni Lema atapata hasara. Mimi nilisema hata bungeni, mimi ni Mchaga, naweza nikaamua kufanya biashara ya kuuza hata chuma chakavu ama sumu ya panya na maisha yangu yakaendelea. Kimsingi kwenye ubunge hatupati faida kubwa zaidi ya mateso. Yaani kama wabunge wa upinzani wana mateso mengi kwenye kazi ya ubunge kuliko mateso, na ni kwa sababu ya demokrasia na haki. Sasa sisi tunawaonya hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunaonya hao watendaji wanaotumwa kufanya maamuzi mabaya, wanaotumwa kwenda kutengeneza irregularities katika uchaguzi. Kuna siku wataachwa wenyewe. Haya mambo yalitokea Rwanda. Kuna watu waliagizwa, walitumwa nenda kwenye redio katoeni matamko. Kuna watu waliandika kwa kalamu zao wakifikiri mambo yameisha. Huko tunakokwenda tutaukumbuka ubaya kwa ajili ya kutunza vizazi vinavyokuja. Tutaukumbuka. Huko tunakokwenda tutamkumbuka kila mtu aliyesababisha taifa hili kuingia kwenye majonzi na hasara na wito mbaya kabisa. Tutawakumbuka. Hatutawakumbuka kwa sababu tunataka kulipiza kisasi. Tutakumbuka ili kuzuia mtu mwingine tena katika taifa hili asije akapewa mamlaka, ama ni mtendaji, ama ni mkuu wa wilaya, ama ni mkuu wa mkoa. Na mimi namuonya Gambo, namuonya Dahalo, naonya na huyu mwanasheria wa jiji anayetaka kuwa mkurugenzi, naonya na watendaji, kuna siku mambo yataharibika. Ni saa ngapi, ni wakati gani sijui, ila kwa sababu wanapanda ubaya, kuna siku watavuna ubaya. Kuna siku mambo yataemka, kuna siku mambo hayatakuwa kawaida, kuna siku hali haitakuwa kawaida, kuna siku anayewatuma huyu, fanyeni hivi, anayewaambia msiwe neutral, sitaki muwe, anawaambia muwe, msitaki muwe neutral, nendeni mkawe na upendeleo. Ukiambiwa hakuna cha kuleta neutral, maana yake nenda ukawe upendeleo. Kuna siku watawageuka, kuna siku watawageuka. Wakuna Rugemalira leo, wakina Seto IPTA, wote walioko magereza leo, hao watu walikuwa ni darlings wa Chama cha Mapinduzi. Hao watu walifanya kazi na Chama cha Mapinduzi. Hao watu walisaidia Chama cha Mapinduzi. Hao watu walitoa fedha kwa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kufanikiwa katika sekta mbalimbali. Hao watu walikuwa ni marafiki wa rais aliyepita. Walikuwa wanaingia Ikulu, walikuwa wanakunywa kahawa Ikulu. Leo wako magereza, hakuna mtu ana wajibu nao zaidi ya kusema wasulubiwe. Kwa mimi naonya jeshi la polisi, naonya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais ninapopelekea ujumbe, haya mambo yanayofanyika haya hayatafanikiwa. Haya mambo yatakuja kinyume chake. Tunajua nguvu ulizonazo, tunajua uwezo ulizonazo, tunajua wewe ni commanding chief, kwamba una control serikali, una control jeshi, una control usalama wa taifa, na wote wanachukua maelekezo kutoka kwako. Wape maelekezo ya kusimamia haki na utawala bora katika taifa. Hii wanapokataa kuwa neutral, kwamba watu wanaanza kufanya kazi kwamba CCM haiwezi kampeni tena, wanasubiri kuiba kura, mnaweza mkafanikiwa kwa sababu tume ni ya kwenu. Lakini ukiona unafanikiwa kuvuna dhambi, jua mauti imekaribia.